Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Russia, tunafahamishwa kwamba nchi hiyo ilisema Jumanne kwamba wanajeshi wake wameanza hatua ya pili ya mazoezi kupeleka silaha za nyuklia pamoja na wanajeshi wa Belarusi baada ya kile Moscow ilisema ni vitisho kutoka kwa madola ya Magharibi. Urusi inasema Marekani na washirika wake wa Ulaya wanaisukuma dunia kwenye ukingo wa makabiliano ya nyuklia kwa kuipa Ukraine silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola, baadhi ya silaha hizo zikitumiwa dhidi ya ardhi ya Urusi. Tangu kutuma maelfu ya wanajeshi nchini Ukraine mnamo Februari 24 mwaka 2022, Rais Vladimir Putin amesema mara kwa mara Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia kujilinda katika hali mbaya zaidi, maoni ambayo mataifa ya Magharibi yamepuzilia mbali kuwa ni makelele. Urusi mwezi uliopita ilihusisha kwa uwazi majaribio ya nyuklia yaliyoagizwa na Putin na kile alichokisema ni kauli za uchochezi za vitisho vya maofisa fulani wa Magharibi dhidi ya shirikisho la Urusi. Katika hatua ya kwanza ya mazoezi hayo, wanajeshi wa Russia walipata mafunzo ya jinsi ya kuweka silaha na kupeleka makombora ya Iskander, huku jeshi la wanahewa likifunza jinsi ya kumiliki makombora ya hypersonic ya Kinzhal. Hatua ya pili iliyotangazwa Jumanne ilihusisha kufanya mafunzo ya pamoja ya vitengo vya Urusi na Belarusi kwa ajili ya matumizi ya kupambana na silaha za nyuklia zisizo za kimkakati, Wizara ya Ulinzi ilisema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.